Habari gani mwanafamilia wa Together Online, tumekutana kwa zote za kimtandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Baba Levo. Baba Levo bana anaumwa. Baba Levo anaumwa na hali yake si nzuri kivile, kwa sababu tumeshamzoea ni mtu ambaye ni mwongeaji sana, mpiga stori sana, mtu ambaye anabonga kweli kweli kwenye mtandao wa kijamii, hawezi kukaa siku bila kumuona hello, mimi ni babake na Levo, ninataka nikuletea habari njema. Unajua zile mambo ya endorsement, matangazo kama yote huwa anafanya. Kwa hiyo sasa hivi kidogo kapoa kwa sababu anaumwa. Alikuwa zake huko, alikuwa Chunya kabisa kule, sehemu moja inaitwa Lupa Tingatinga, alikuwa kule na Diamond Platnumz. Aliporudi akawa anajisikia kidogo hali yake sio nzuri, akawa anasema kwamba jamani, mimi naumwa, naumwa, naumwa. Lakini madada Kajala Masanja akasema kwamba corona jamani ipo, maana hali sio nzuri sasa hivi jamani. Na pia kwenye comments nimeweza kuona watu wengi wakitoa ushuhuda kwamba corona jamani ipo na sio kwamba eti imeshakata kama jinsi watu ambavyo wanafikiria. Ipo jamani, kwa tuwe makini sana sometimes, kwa sababu Baba Levo ametoka pia kwenye mrundikano wa watu kule, huenda zikawa ni homa kali imemshika. Kwa hiyo lazima kidogo tuwe makini sana jamani, tusijisahau, kwa sababu hakuna sehemu yoyote ambayo au shirika lolote la afya lilitangaza kwamba jamani hayo hicho kirusi kimeshaondoka, hakipo tena duniani, ila tu kimepungua, ila kipo. Kwa tuwe makini sana jamani. Baba Levo kaweza kupost hiyo video, hebu tuangalie kwanza kwenye page yake ya Instagram, alafu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya Baba Levo kuwa ameshare na sisi video akiwa na mke wake. Sasa lakini japokuwa kuna Watanzania wanasema kwamba Baba Levo sasa unaumwa mavideo ya nini kuchukua, kwamba tujue kwamba ulikuwa unaumwa au unameza dawa. Sometimes mwe mnafanya mastaa, mwe mnafanya tu maisha yenu, na sio lazima kila kitu mnaposti mtandao wa kijamii. Mnatafuta huruma za watu, waonee huruma, oh Baba Levo anaumwa si nini. Hapana. Sometimes mwe mnakaa tu kimya, sio lazima mposti kwenye mitandao ya kijamii. Tuangalie kwanza video.
Ah,
Amka unywe dawa.
huo ni mlundikano.
Ha?
Ah, mamlundikano haya madawa yote ndio mmeambiwa ninywe yote haya naye kwa pamoja.
Eh. Mm.
Ah, nakufa.
Pole.
Sasa hizi za watoto hizi.
Hamna hata mkubwa tulia.
Hizi.
Eh.
Ah, na marubi na matatizo.
Kweli.
Hii mimi hii ni za rubi hizi.
Pole. Amka sasa ukae unakunywa dawa umelala.
Ah, bwana, na unataka kunipelekesha mtu.
Sasa utakunywa dawa umelala mwanangu.
Ah, mimi naona unaonekana unataka kuniendesha endesha naye.
Inuka ukae.
Ah, wewe huwezi hata kuongea na mtu vizuri.
Haya, inuka mwanangu ukae unywe dawa.
Hii nayo ni nini?
Hiyo ni panado, nimeshakupa.
Ah.
Hiyo ya madonda ya tumbo, kuweka hapa. Hiyo kikohoa, hiyo ni panado, kuweka huko.
Kujifanya dokta. Nishajuka mimi siwezi kunywa madawa, nazuia kunywa pombe haya najua. Ah, yani haya ndio, yani ni siku ngapi msema?
Hiyo siku 10.
10.
Eh.
Ah, jamani.
Afika 9 basi unaanza tena kuumwa tena. Wewe jitahidi tu mwanangu.
Kama kuangalia unaona Bile Baba anaumwa. Huyu hapa Juma Lokole akaja akamwambia kwamba una corona umbwa wewe, una corona umbwa wewe. Baba Levo anasema kwamba mlundikano wa vidonge, akaweka emoji ya kulia. Wasema kwamba corona imerudi kwa kasi sana jamani, tatizo watu hawaelewi. Wasema ana kifua kikuu huyu jamaa, yani umaarufu bwana unapoteza, ila pole. Wasema kweli corona dawa ya mafua sio hapo na kikohozi. Wasema kwamba corona tena jamani. Mnajulishwa kuwa corona imerudi tena kwa kasi mpendwa. Wasema kwamba mno watu nitakuwa wachukue tahadhari jamani, corona ipo, wawe makini sana, wasijisahau maana mambo yanakoelekea yanaenda kuwa na mazito mno. Wasema mgonjwa mkorofi sana huyu, huyu ni Ndaro.
Wasikwamba acha dawa, tafuta nyagi, ndimu, machungwa, tangawizi, fanya mazoezi siku 3 utakaa sawa mzee baba. Wasa kwamba ukaja kunikumbatia na makorona yako ukaniachia. Wasa kwamba du jamani, niliumwa juzi hata kuema nikashindwa, sijui ndio corona itakuwa imerudi. Maana mpaka sielewi kwa kweli mimi, yani sielewi kabisa nini kinachoendelea kwa sasa. Wasema du, watu tunaumwa corona aisee, hata mimi nimejipiga dozi za hatari. Wasema ndo hivyo, mdudu yupo, jifukizeni. Wewe acha tu jamani, mimi nilikuwa tabani ile mbaya, ni Mungu tu. Covid imerudi tena wandugu, tuwe makini, tuwe makini sana. Wasema kabisa tusio wabishi, da pole sana, huu pepo umetupitia wengi kweli kweli. Wasema imekuwaje tena jamani, tuliochanja ndio tunapitiwa tena na corona, sielewi. Wasema kabisa mimi jamani, kifua kimebana sana, yani nahisi itakuwa ni COVID. Jamani, Mungu atusaidie. Wasema ndio sasa hivi unavyojiona, hata mimi jana sijalala, kifua kizito, huyu mdudu ashindwe jamani, katika jina la Yesu Kristo. Wasema kwamba pole ndugu yangu Baba Levo, hadi dawa za watoto unakunywa. Wasema kwamba una vidonda vya tumbo, pole, dawa yake kienyeji fast unapona. Wasema kwamba Bilevo ba, nilikwambia tabia yako ya kusingizia kuumwa kila siku, kuna siku utalala kitandani, vaa barakoa. Da, huyu hapa ni Adela Tila, mtangazaji mwenzie wa kipindi cha Mgahawani. Baba Levo akaja kumwambia kwamba wewe ndio una mwanga peke yako hapo ofisini, sisi wengine tukiumwa unajisemesha. Inaonekana kabisa kama vile Baba Levo hajapenda, kama vile hajapenda kitu ambacho ameambiwa. Na huyu hapa Adela Tilia, Adela anaitwa Adela Tilia. Wasema madonda ya tumbo yatakuwa wambwawe. Wasema Heligo Kit kaka mkubwa vipi tena? Wasema kwamba kwa hiyo pombe ipo likizo. Mamae imekula kwako mbwa wewe, unaumwa kabisa wewe, inabidi wakuangalie mara mbili mbili. Lakini nakwambia tu get well soon my brother. Wasema pole, hizo ni asa zinakutesa. Kubabek, alafu umepewa azma katoni zima bro. Baba Levo watakuwa hawa watu. Wasema jamani, dawa za vidonda vya tumbo hivyo, huyu jamaa sio corona. Wasema kwamba pole Baba Levo, wanakupaje dawa ya 1000 moja hiyo, wewe unakunywa dawa za watoto. Wasema mapua yanaonekana mazito, hukosi homa mbwa wewe. Wasema njoo huku Dr. Messi umpatie chai ya COVID. Wasema kwamba weka vitu vya asili baba, tafuna vitunguu saumu, chai ya tangawizi yenye limao, vitu vya moto moto kwa wingi kama chai, utapona. Ndugu yangu Chawa Promax, utakaa sawa, pole lakini kwa kugua. Mwambie mkeo akufanyie mchanganyo wetu wa Kitanzania kesho tu, kwa heri utakuwa umepona, lakini usipofanya hivyo utaishi kwa shida sana. Corona imekushika mkono Baba Levo, pole. Leo by makelele mtandaoni, wasikama njoo tukuombee utapona tu ndugu yangu. Kufa mbwa wewe, una corona, piga nyungu, achana na mavidonge mzee baba, uweze kupona haraka. Ukiendekeza majitu yako hayo kitakupeleka, si utani Baba Levo. Mimi nakwambia kama masiara, lakini kuwa makini sana, kuwa makini, kuwa makini, utapona, lakini usiwe na wasiwasi. Basi kwamba da, itakuwa kweli COVID imerudi, maana si kwa hali hii jamani ambayo tunapitia wengi. Mimi mwenyewe najisikia vibaya mno kila kukicha, yani naona kabisa kama vile mwili sio wa kwangu, yani mwili hauna mawasiliano mazuri. Lakini nakwambia Bilevo ba uweze kupona haraka. Mungu wetu akusimamie upone ndugu yangu kipenzi Baba Levo. Stay strong, acha kulialia, wewe ni mwanaume, acha kuweseka. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Weka comment yako hapo chini, tutakutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa updates na taarifa za kutosha daily. Ciao.